Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Sababu ambazo hupelekea kuwashwa sehemu za siri. Kuwashwa sehemu za siri kunaweza kuwa dalili ya maradhi fulani, kujumuisha na maradhi ya uke kwa wanawake au muwasho na kuvimba kwa sehemu za siri za wanaume. Bila kujali jinsia, muwasho unaweza kusababishwa na ugonjwa wa ngozi, magonjwa ya zinaa au mzio, yani allergy. Kuwashwa makalioni hutokea pale ngozi inayozunguka njia ya haja kubwa inapokereketa ikiambatana na hamu ya kutaka kukuna. Mwasho huongezeka pale unapokaa au kukiwa na unyevu unyevu. Aidha, sababu kuu za kuwashwa kwenye makalio ni kutokujisafisha vizuri, kula vyakula vyenye viungo vingi sana, kuhara, vidonda kwenye njia ya haja kubwa, maambukizi ya fungus, bawasiri, minyoo na kadhalika. Watu wengi wamekuwa na tatizo la muwasho sehemu za siri unaosababishwa na kitu fulani na huisha wenyewe baada ya kitu hicho kikiondolewa. Vitu vingine vinavyosababisha muwasho huhitaji matibabu ya hali ya juu zaidi. Ikiwa unawashwa kwa muda mrefu, ni vyema kuzungumza na daktari. Lakini ni nini hasa husababisha kuwashwa sehemu za siri za mwanaume? Kuwashwa uume au sehemu zingine za siri za mwanaume husababishwa na sababu zile zile zilizosababisha muwasho sehemu zingine za mwili. Maambukizi, hasa magonjwa ya zinaa, ndio chanzo kikubwa cha kuwashwa katika uume. Sababu zingine ni maradhi ya fungus, ugonjwa wa upele, kuwepo kwa chawa, allergy, maambukizi ya bakteria na kadhalika. Nini hupelekea muwasho sehemu za siri kwa mwanamke? Moja ni maambukizi ya fangasi ukeni. Ni moja ya tatizo kwa wanawake linalosababishwa na fungus waitwao Candida. Dalili kuu ni kuwashwa ukeni, kuvimba na kutoa uchafu mweupe kama maziwa ukeni. Mbili, ugonjwa wa kuvimba uke ni ugonjwa unaoathiri kwa kuvimbisha sehemu za nje za uke na uke wenyewe. Dalili kuu ni kuwashwa ukeni, mkojo kuuma na kukereketa wakati wa kukojoa na kutokwa na uchafu ukeni. Tatu, kuvimba uke baada ya hedhi kukoma ni ugonjwa wa kuvimba kwa uke baada ya hedhi kukoma. Hali hii huongeza maambukizi ukeni na huweza kusababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Nne, maambukizi ya Trichomonas ni ugonjwa wa zinaa unaosababishwa na kimelea aitwaye Trichomonas vaginalis. Dalili kuu ni muwasho katika uke na kutokwa na uchafu ukeni. Tano, ugonjwa wa minyoo ni maambukizi ya minyoo wadogo sana wenye umbo la pini wanaoweza kuambukiza utumbo na kusambaa maeneo mbalimbali. Ugonjwa huu huwatokea sana watoto kati ya miaka 5 hadi 10. Sita, inflammation urethra ni maambukizi kwenye njia ya kutolea mkojo nje yanayosababisha kuvimba kwa urethra. Dalili kuu ni mkojo kuchoma, maumivu ya tumbo chini ya kitovu na kutokwa na uchafu. Ushauri katika matibabu. Moja, kabla ya matibabu yoyote kufanyika, ni vema usafi ukazingatiwa maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na kutovaa boksa kwa zaidi ya siku moja, hasa maeneo yenye joto kali kama Dar es Salaam, na pamoja na kuhakikisha kuwa unapomaliza kuoga umejifuta vyema maeneo hayo, na pia unapomaliza kujitawaza kwa maji baada ya haja kubwa unajifuta majimaji na taulo au toilet paper na kuhakikisha maeneo hayo ni makavu kabisa. Pili, ni vema nguo ya ndani ambayo utakuwa ukivaa hakikisha ina matilio ya kotoni, yaani pamba kwa 100% ili iweze kupitisha hewa ya kutosha. Tatu, wakati unatumia dawa hakikisha kwamba boksa zako zote umeziweka kwenye maji moto kwa muda wa dakika 15 hadi 20, kisha uzifue kwa sabuni na kuzianika kwenye jua. Halafu kabla ya kuzivaa ni vema ukazipiga pasi vizuri. Jambo la nne, usivae boksa mbichi au yenye unyevu unyevu. Pia hakikisha boksa zako zote unazianika kwenye jua, sio ndani au chini ya kitanda. Na kila boksa ni vema ukapiga pasi kabla hujavaa. Tano, kama una mpenzi ambaye mnakutana kimwili, hakikisha pia naye anatumia dawa kabla hujakutana naye. Nje ya hapo utajikuta unajitibu wewe, halafu ukirudi tena kwa mpenzi wako huyo anakuambukiza tena fungus na matatizo mengine yanarudi upya. Haya maelekezo ni vema ukayafahamu na ukayafuata kabla na wakati unakunywa dawa, la sivyo kila siku wewe utakuwa ni mtu wa kunywa dawa za fungus. Yote katika yote, ni vema utakapojigundua ya kwamba muwasho uliokubana si muwasho wa kawaida, kabla mambo hayajawa mabaya, ukamtafuta daktari ili uweze kupewa ushauri zaidi na matibabu. Usibaki nyumbani huku ukiendelea kuumia. Credit Jamii Forum.